Kwa kweli tunakutegemea sana. Tunategemea sasa tuone matunda ya elimu yako. Tuone umejifundisha nini sasa na vipi unaweza ukaitendea haki elimu yako.
Kaka, shemeji, mimi naomba tu niwa promise kitu kwamba mmenilea, mmenisomesha hadi hapa nilipofikia. Kwamba katika swala hili siwezi nikawaangusha kabisa. Yaani hata Mungu atanipiga laana unajua.
Shemeji yako hapa nilikuwa nikimshirikisha kila kitu na vitu vya ingawa anaenda anasoma nje, lakini bado anakuwa katika akili, bado hajaupoteza ule utanzania wake, ana akili zile zile, hajabadilika kabisa. Kwa hiyo tukawa tumesema matarajio yetu yatakuwa ni katika maisha yake, gharama ni vesti na hela nyingi, na kwa hiyo nadhani tayari tumeshajiandaa.
Hapa mimi nimesoma na sihitaji mpango mwanamke. Sasa kwa hiyo mwanangu ndani ya familia hii na niweze kufanya vitu vya msingi mpaka najua kwamba kusomesha mtu mwenye alikuwa timamu na ana uwezo hali ya juu.
Huyo
Nurat.
Ndo
Ya bibi,
Hi.
Bibi, gani?
Mimi niko vizuri, tumeachana.
Ya, kwa nilikuwa nimeshapanga naomba nitaiona. Bibi, hii ndio ofisi ambayo nimekabidhiwa na braza wangu. Kwa kuwa mimi ni msomi, basi haina budi kuliendesha gurudumu hili.
Show. Kwa hiyo tufanye ile mradi tuweze kukamilisha show.
Sawa, yote yanawezekana. Sikukuu ya kwanza na show Morogoro, sikukuu ya pili na imani itakuwepo sehemu karibu na nina uwezo nikakufanyia kazi yako bila shaka.
Mi kitu ambacho nachokiona cha msingi kwa wakati huu nikachukua mikataba ili mradi tuweze kusaini kila kitu kiwe safi kabisa, ili mradi sikukuu ya pili tuje kupiga show tumalize kila kitu.
Basi usiogope, hamna shida.
Sababu mimi nakukubali sana, nataka nirudishie moto kama hivyo.
Hamna tatizo.
Haina shida.
Unamkumbuka yule jamaa alomhudumia saa 6? Namkumbuka. Akaniambiaje eti yuko tayari kunibadilishia mimi maisha yangu.
Inawezekana ikawa kweli.
Shauri yako, usimkubali.
Usimkubali nini wewe?
Nishamjua tabia mbaya. Tabia mbaya nini amebadilika?
Wewe huoni hilo zali? Labda ninamtaka yeye huyo.
Usimkubali.
Mnaweza mkaniambia ni kitu gani kilichowaleta hapa?
Haya.
Kama kazi, mimi nimekaa ndani masaa yote na msanii mkubwa Tanzania anaitwa Edisa, hakuna hata mbuzi mmoja alotokea. Nini mnafanya?
Tusamehe.
Niwasamee nini utumbo? Wapi mnaipeleka hotelini? Eh?
Tusamehe boss.
Tawanyika! Pumbavu. Kokorochi.
Karibu sana. Karibu.
Jamani. Ndio umependeza sana. Jamani, jamani. Unaelekea wapi bwana?
Kuwa natoka lakini mguu huku hapa.
Ni kweli kabisa, hata mimi nilitaka nije nikuone, naona ndo bahati nzuri tunakutana.
Sawa kabisa.
Ndio bwana.
Sasa
Kama kawaida mimi mambo yangu yale. Mambo yetu ya toto osimwe.
umeanza shughuli. Sasa Shadia ndio kila kitu.
Ndio mama.
Yaani kama ni kitu, yani
Ni kweli kabisa. Nipe sasa taarifa, unatakaje?
kwanza nilikuandalia laki. Nilikuandalia laki moja.
Sasa bro, mbona laki kubwa sana?
Unajua nini? Mimi nilitaka wewe uone umuhimu wa Shadia kwako.
Ni kweli kabisa.
Uone umuhimu kwamba namtaka kiasi gani.
Shadia.
Na
Basi haina shida. Kama mimi ni muhimu basi hiyo haina shida, nakamilisha mambo.
nakuaminia.
Haina shida.
Nakuaminia tu. Sasa nikwambia tufanye hivi.
Ndio bwana.
Jiandae.
Kwanza unanionaje leo niko smart?
Wewe hatari.
Acha bwana.
Hatari.
Jamani. No. Unajua nini kwa nini? Wewe kama una mtoto wako mchanga. Atakuogopa kama mtu umeshuka kweli.
Shoga, mambo ya shika shoga yangu.
Yaani nyi watoto nyie kunyweni mtanueni mpaka mjisikie raha. Fungua kinywaji chako. Ndio bwana. Unajua nyi watoto ni wazuri sana.
Jamani, watoto weupe mpaka mnanifurahisha. Yaani hapa leo mko na pete shika. Na shika akikushika na kushika.
Asante.
Ndiyo maana ngojeni niwaambie jambo moja. Yaani ni hapo mlipo nataka muhesabu mpaka 10, alafu kuna kitu nakitoa kama surprise. Au sio? Yaani bonge la surprise mwe.
Shika naye na mambo mpaka surprise leo.
Yangu.
Ah, tunasubiri.
Kila mwaka wa
Unaona?
Ah.
Haya tunaanza.
1,
Jamani!
2, 3, 4, 5, 6, 7,
Jamani! Jamani! Jamani, shika madola dola. Jamani! Ela sana. Jamani! Mpaka kumoyo.
8,
Jamani!
9,
Ela ni raha sana.
10.
Jamani, mwekundu wa Msimbazi. Unajua kinachofuata?
Nini?
Sasa hivi achana na shika wewe.
Hata wewe ndio umetoa hizo hela shika, lakini
Ngojea kwanza. Sasa nataka kuna kitu kinakuelekea wewe. Unaambiwa mwenye maisha rahisi ni kuku peke yake, kwa sababu kuku anazaa watoto 10 mpaka 15. Baada ya hapo kuku anakusanya watoto wake, anaambia wanangu njoeni, baba yenu mtu wa mapenzi na walea mimi mwenyewe.
Asante.
Kwa hiyo mimi kwangu maisha rahisi.
Hapo shika sasa mambo sawa.
Ah, kamata hiyo.
Mambo nilipokea hiyo.
Kamata Shadia.
Pokea. 2 yo.
Kamata na hiyo.
3, 4, 5.
Aya, uliza hiyo ya nani? Uliza hiyo ya nani?
ndio ya nani?
Hiyo ya kwako.
Ya kwangu.
Yaani hiyo 50 ya kwako.
Chagua.
Ngoja mambo yanaenda taratibu. Yaani wewe uliza kwanza, sasa hivi mimi sitashika hela natoa wapi?
Shika kama
Kwanza hela ya kwangu zawadi sijapata. Umenipa wewe.
Ndio ngoja nakuja. Kuna mtu mmoja anaitwa PDG Michael. Wazungu anamuita Michaeli.
Kwa Michael ndo.
Yaani Michael ni PDG ambaye mimi kama koadi, ambaye wewe hapo Michael amekupenda wewe, yani amekupenda sana. Naona natabasamu Shadia.
Wewe sikiza nikwambie. Nani anatabasamu? Tena unisikilize kwa makini, umesikia? Sina shida hivi hela vyako hivi. Umenielewa? Kama wewe una shida na hizi hela, chukua, nenda kamrudishie huyo au nenda akakupewa hizo hela. Mimi sina shida na hela zako. Tena mwanaume mzima eti nimetumwa mimi kuwaje, huna hata haya. Wewe unanipa mimi shilingi 50,000 nauza kwa shilingi ngapi? Tena ukome, umesikia? Ukome. Huyo alokutuma mfuate, mwambie hivi. Huyo mtu nilompelekezea hazitaki na ana mtu wake anampenda kwa dhati. Sina shida hela ndogo kama hizo. Bwanangu ananipa hela kushinda hata hizo. Umenielewa?
Haina shida.
Tena ukome, usirudie siku nyingine.
Sasa kelele ya nini mpaka ujaze watu kelele?
Sio kiasi unaletaje hivi shilingi 50,000 zako ati mimi unakuja kujisikia mwanaume mzima mimi kumwaji.
Kelele ya nini?
Wewe unanipa mimi shilingi 50,000 nauza kwa shilingi ngapi?
Shadia unajua unanidhalilisha sana yani.
Kwanza kashaniharibia siku. Sina hela gani?
Kwa hiyo ndio umeamua
Twende tuondoke.
kunidhalilisha.
Yamekuwa haya shoga.
Ah!
Shika pole.
Shadia unanipiga singi bibi. Kisha ananipiga. Inaniuma sana. Kuna watu.
Mambo
Umebahatisha.
sio bahatisha, mimi kama mchezaji kitu changu.
Nimepita.
Nipe mkono basi nikufunge mkono.
Hamna.
Nipe mkono.
Taki. Ah, wapi?
Mara ya kwanza.
Ah ah. Ah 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 ah.
Cheza.
Unaona kitu hicho?
Ah, bora niibia wewe.
Natisha. Ah. Game over.
Game over.
Yeah, I'm the winner. Pole sana. Weka tena. Bahatisha.
Changanyikiwa, changanyikiwa kabla muda Rudi blaza namalizia.
Ah, yule ndo hajui chochote.
Wapi wewe umewahi kumaliza?
Hajui. Kiasi kuna Ebe tatu. Bwana nini?
Toka.
Mbona umenitunza sijakasirika?
Kwa kila siku unanifunga mimi tu.
Aya.
Angalia kipo hapa sasa.
Ah, bana, sitaki tena. Lete juisi basi basi. Maana mafuta bwana ya kila. Lete juisi alafu leo unapika leo. Moja moja umpikie wife au vipi? Sasa nyumbani kama hivi unakuwa unanipia pia na mimi
Shika kwanza, unaongea sana wewe. Fungulie.
Mimi na maanake.
Mimina mwenyewe, kila mtu ana uwezo wake kwako.
Bwana
Ah ah. Mkataba.
Kwa hiyo umekasirika. Hata mbona umenikasirika?
Hapana.
Basi
Funga leo.
basi nakupikia
Ah, mimi sitaki. Sasa sikia. Tunaashumu hii ndo kazi. Tunapiga cheers alafu wewe vitu vyako. Sasa shangaa nini? Utachekwa.
Acha.
Ha? Haki ya Mungu.
Lete movie bwana tuangalie.
Mimi bwana sasa hivi siangalia hata movie wala nini. Shakuwa sitaki.
Tuangalie kilikuu leo.
Bwana bro, naona umeniishia nje hapa.
Kilichokuleta pale
Ndio bwana.
yani kama dunia nini unajua nyumbani. Sasa sikutaka kama maongezi yetu watu wasikie.
Hilo ni kweli, kwa mambo kama hayo yanaonekana kama heshima yako unajivunjia.
Kweli.
Ndio bwana. Unajua bwana bro, kuna jambo moja.
Ndio.
Unajua hata pale Magomeni Mapipa kuna sehemu inaitwa Mikumi, lakini hakuna mbuga za wanyama.
Ndio sawa.
Nimejitahidi kwa yule bwana binti, kikweli nimeshindwa.
We. Usiniambie.
Nimeshindwa bro bwana. Yule demu bwana ana akili zake.
Sasa unashindwaje na wakati uliniambia wewe ni kiungo wa juu, wakati mwingine unakaba chini, wakati mwingine unafunga mwenyewe magoli, ni kama yani kama vile sijui na Ozil. Sasa unashindwaje na binti kama yule?
Lakini bro, kumbuka hata Messi mwenyewe anasumbua, lakini wakati mwingine anakabwa. Na ashindi wala nini. Kwa hiyo na mimi kila nilipojitahidi niona ngoma pale imekuwa mbombo ngafu. Yaani nimeshindwa kabisa.
Sasa tunafanyaje? Umekuja na labda umekuja na wazo lipi jipya?
Wazo jipya nimeona, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Nimeona sasa hata kama nimeshindwa lakini lazima nipate advance kidogo.
Unasema?
Advance.
Sasa nakupaje pesa wakati zoezi halijatimia? Halijafanikiwa.
Mtu hata kama anashindwa lakini angalau ile langu kidogo unipe. Kwani siku zote mbona sishindwi?
Siku ya kwanza nilikupatia laki.
Da.
Kwa mbwembwe nyingi ulikuja umependeza, umefanya nini? Nikakupatia hela yangu. Na baada hapo ukaendelea kuniambia nitumie kaka brother, nitumie na mpango naye huyu nataka niweke vocha nipige na kutumia extra, extra money, extra. Sasa nataka nikudai hizo pesa. Nataka nikudai.
Kwa hiyo unajifanya steering, umeteka basi yangu la basi hapo imekuwa basi tena, si ndio maana?
Labda kwanza ningechukua nafasi hii kukuomba msamaha, nikuombe radhi kwa kuwa nimetumia muda wako. Wewe ni mtoto wa kike, unatakiwa saa hizi umepumzika nyumbani au unafanya shughuli zingine nyumbani, pengine unaangalia mambo ya urembo, vitu kama hivyo. Lakini niseme pia nimefarijika kwa sababu umekubali kuitikia wito wangu. Unielewa na wewe ni binti mzuri sana ambaye unatakiwa utunzwe vizuri sana kulingana na uzuri wako. Kwa hiyo nami ili nisikuvunjie heshima, niliona tukae chini tukae pembeni ili mama tuwe kwanza comfortable katika maongezi yetu. Mimi ni mfanya biashara mbalimbali, sio mtu wa kujitangaza sana. Lakini niko vizuri, niko well enough. Kwanza nisingependa kuficha mimi ni mume wa mtu, na kama mume wa mtu hilo sidhani kama litakusumbua sana, na mimi najua jinsi ya kulihandle. Kwa hiyo nilitaka wewe uwe mpenzi wangu, ili nikusomeshe lazima usome, nikupangie nyumba, nikupatie gharama zako zote za maisha, ili tu wewe msichana mzuri sana uwe na mimi, na siku moja ufurahie mahusiano yako na mimi. Hiki ndio kitu ambacho najivunia kwako, na wewe naamini utajivunia kwako.
Nimekusikia. Lakini samahani sana. Mimi ni mtoto wa kike, alafu najielewa sana. Nina mpenzi wangu na ninampenda sana sana. Nampenda kuliko kitu chochote. Mesha tunampenda sana. Mesha ndio kila kitu kwangu.
Mmeshaki huu
Mesha
Mesha, we don't tell me.
ndio nakwambia. Na sidhani kama mimi nitakuwa na haki ya kumfanyia kitu kama hicho, kwa sababu na mimi ananipenda na mimi nampenda kiukweli.
Kwa maana hiyo wewe kumbe mimi unanijua vizuri sana.
Nakujua vizuri na ndio maana naongea. Naomba heshima yako ibaki pale pale kwangu. Siwezi kumwacha Mesha, siwezi kumpoteza. Mesha sijampendea kwa sababu ya pesa, sijampendea kwa sababu ya uzuri wala mavazi yake. Nampenda kutoka moyoni mwangu. Siwezi kumwacha Mesha.
Sawa. Mesha.
Chadia, mimi maisha sijazoea kabisa. Alafu kitu ambacho kinachoniumiza roho, mimi na blaza sasa hivi hazipandi kabisa. Naweza nikapita nikamsalimia, hataki hata kuitikia shikamoo yangu. Na sijui kitu gani ambacho nilichomkosea.
Baby, vumilia, yote yataisha. Sawa? Wewe ni mwanaume. Alafu mimi ndio nakupenda. Kaka yako endelea kumheshimu, endelea kumvumilia. Mimi naamini hakuna chenye mwanzo ambacho kinakosa mwisho.
Kitu ambacho kinachoniumiza mimi roho, sijawahi kumtukana blaza, sijawahi kumkosea.
Maisha kipenzi wangu. Vumilia tu, yataisha. Vumilia basi please, usilie. Vumilia, yataisha. Mimi naamini kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Jaribu kumheshimu kakako, endelea kumwangalia please, nakwambia yataisha. Mimi ndo nakupenda maisha.
Hem, jiangalie jinsi ulivyo. Hujaonea huruma? Mwambie maisha ya kiukweli.
Napenda sana kumwambia, lakini nahisi kama inaweza kutokea mauaji dhidi yake.
Ongea naye atakuelewa. Nisikia mama? Nyamaza basi. Usilie, sawa? Kula mama.
Mama mtu akikwambia anaumwa huwezi kumuelewa.
Unaumwa, mimi baba yako sijamwambia kama unaumwa.
Baba mwenyewe kuja saa 6. Sasa mimi nitampa taarifa zako zote kweli. Kwani nataka kumwambia kama mimi najisikia vibaya?
Alafu mimi nikikuongea na wewe mambo ya kuswala kunikunjia kunjia uso siyapendi. Wewe leo una siku ya tatu hujaenda shuleni. Eh? Nataka kesho uende shule.
Mama nimechoka. Wewe ukianza kuongea mpaka za mimi nakwambia mimi naumwa. Sasa mtu anaje shule anaumwa? Mbona uelewi mama? Ah, nimechoka.
Mume wangu si mwanangu huyu.
Haya jamani.
Kanyaga tena nyumbani.
Mke wangu huyu kuna aliyomkosea kaka.
Lakini matatizo makubwa mpaka akafikia hatua ya kusema atamkata shingo.
Ndio nakwambia kuna mambo makubwa huyu kamfanyia kaka yake, kwa sababu Michael toka udogo wake yeye ni mpole. Sasa mpaka anafikia hatua hiyo na kamlea huyu. Unajua kuna jambo zito hapo.
Lakini neno zito akasema
Sasa mke wangu, unajua watoto wa siku hizi hawana adabu, hawana heshima. Wewe unaona mimi wakati naingia toka kazini tu watu wanagombana wanao. Alikuwa anakujibu nini?
hataki kwenda shule. Masuala ya shule. Yaani tunachogombea hapa na mwanao masuala ya shule.
Sasa huyu naye atashindwa vipi kumzuilia kaka yake? Watu wa siku hizi ndio hivyo. Au kuna sababu nyingine?
Hapana, mimi sijui sababu yoyote. Nashangaa tu kaka kaondoka ghafla, ananiambia kwamba sikuhitaji, sikuhitaji. Sasa mimi nashangaa, ndio maana nikaona bora tu niende kwa baba ili mradi tujue tunafanya nini.
Unajua siku zote mchuzi wa mbwa huliwi ungali wa moto.
Sawa.
Na dawa yote ya uchungu uinywe ingali ya moto pia, maana ikipoa inakuwa uchungu zaidi.
Sawa sawa.
Na utu uzima ni jeraha. Nimerudi sasa hivi kazini, lakini haina budi mke wangu mimi niongozane naye huyu mpaka kwa kaka mimi nikawasikilize pale. Nijue kwamba sababu kisa na nduru.
Sawa sawa, hilo neno
Maana siku zote mke wangu msema peka anakuwa ni mkweli. Sasa nitakapokaa nao wawili hawa ndio nitajua.
Amekusomesha toka udogo, sasa hivi umeshabalee namna sasa ndio umeshaona malizia huko kwa kako ndani. Ujifungie huko.
Basi mimi nikuachie mke wangu. Tuendelee na mambo yetu. Baba, mimi nimwachie huyu mke wangu basi. Kama yeye anaona hamna mwanamke mwingine yote zaidi ya mke wangu, basi nimwachie mke wangu.
Mimi nimeshangaa huyu Mike huyu imefikia vipi? Wakati aliyekulea ni huyo shemeji yako, aliyekulea ni huyo kakako. Leo anataka kuingia huku ndani.
Kwa hiyo Michael ndio kumtongoza mke wangu. Laiti kama baba ningelijua. Baba mimi nitamuua baba mimi.
Ah, wewe acha bwana. Acha.
Mimi najisikia kwa mfano.
Michael, Michael.
Najisikia ataniua.
Hebu sikia Michael.
Mimi nitamuua.
Hebu sikia.
Laiti baba sitaki kuongea mimi, sitaki kuongea.
Sikia. Muone basi bwana wewe. Hebu sikia nikwambie, nakuanzisha kuongea hata nyumbani kwako peke yake. Maana unaweza kufukuza na mamako.
Huyu ni mnyama.
Hebu toka kwa kuwa ndani. Ole wako.
Oh, mimi sitaki kuona kabisa yani kabisa.
Sema hivi, usije ukanyaga hapa nyumbani kwangu. Babu, una adabu, mjinga. Wewe unafikia kitu cha kutafuta wanawake wewe. Unatafuta wanawake nje. Mshenzi nini wewe?
Yaani kwa hela yangu mimi wewe ukatembea na mke wangu.
Hebu toka bwana pumbavu.
Hela yangu mwenyewe, ya ofisi yangu mwenyewe, pesa yangu mwenyewe ukatembea na mke wangu.
Jinga sana wewe.
Sitaki kuona kabisa. Yaani sitaki kuona. Na namaanisha hivyo.
Kuona nyumbani au wapi?
Mume wangu, usharudi? Haya, mimi sasa huko kwanza.
Sasa mtaka kuyaona
Ndio na hamu nataka niyasikie ya huko.
hapo sasa umesikia chini na kuzama mwanamke wangu.
Nataka niyajue mambo ya huko mume wangu jamani, lakini kwa nini?
Kaa kwanza chini hapa bwana. Kaa hapo.
Haya, niambie mambo ya huko.
Diana. Diana. Ya huko. Sasa unasikia
Wasiwasi.
ulimwengu. Mama yako ni mgonjwa. Wewe wewe ulisahau. Wewe ulisahau. Na kwa nini unasema ulisahau? Wewe. Tena mimi. Kimya. Majibu yako uliokuwa unamjibu mama yako yalikukera. Unaelewa? Wewe ni mtu wa kumwambia mamako, bwana Mungu namna nini? Inaweza kuambia mtoto. Inuka, inuka, inuka. Kaa. Kaa kidogo. Unajua vizuri. Futa machozi. Ah, cheka. Cheka pumbavu. Cheka. Wewe cheka. Unaongea mikono zako kwa lazima kutoka. Cheka. Sema nimekuwa baba. Naenda kuletea maji. Naenda kuleta maji. Hayo mambo yaliyotokea huko mke wangu. Kumbe huyu bwana mdogo alichokifanya ni kitu kibaya sana. Rudi hapa. Haya kwa kusimama. Hakomea usimame. Cheze mama yako tuone. Unaona bwana? Yeye kitu kikubwa alichokuwa anakifanya ni kitu ambacho sio kizuri.
Kapoteza nani? Mshahara sawa.
Mume wangu, hivi unaongea kweli ni ya ukweli au anamsingizia tu?
Sasa mbona unafanya nyamaza kimya bwana mtoto? Kanyamaza kimya. Mimi nikishasema huyu amefikia huyu lazima na ile nyumba ina geti. Sasa geti kuna toka wapi na kwa mlango. Sasa